Madha yahrumu, kitu gani kinakuwa haramu ala almuhdithi, kwa aliyekuwa na hadath. Yahrumu ala almuhdith, ni haramu kwa mwenye hadath. Idha kana hadathuhu, pindi itakapokuwa hadathi yake asghara, ni ndogo. Idha kana hadathuhu, pindi itakapokuwa hadathi yake ni ndogo, asghar. Yahrumu ala almuhdithi, ni haramu kwa mtu mwenye hadath. Idha kana hadathuhu, ikiwa hadathi yake asghara ni ndogo. Umurun thalatha, mambo matatu yanakuwa ni haramu kwake. Wahiya nayo as-salatu, kwanza haruhusiwi kuswali. Pili, at-tawafu, haruhusiwi kufanya tawafu. Tatu, masul mushafi, kugusa msahafu. Wa hamluhu, na kuubeba. Wa fihi khilaf, na katika jambo hili kuna nini? Kuna khilafu kwa wanachuoni. Kuwa je, mtu ambaye hana udhu anaruhusiwa kushika msahafu au haruhusiwi? Kuna nini? Kuna khilafu kwa wanachuoni. Qada'ul haja, kukidhi haja. Duau dukhuli lkhala, dua ya kuingia chooni. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha dakhala alkhalaa, anapoingia chooni, yakulu, anasema Allahumma inni a'udhu bika, ewe Allah, hakika mimi najikinga kwako, min alkhubuthi, kutokana na khubuthi wal khaba'ith. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Ma maana al-khubuthi wal khaba'ith? Nini maana ya khubuth na khaba'ith? Al-khubuth dhukuranu shayatin, ni wale mashetani wa kiume, min aljinni, katika majini, ndio wanaitwa nani? Khubuth. Mtu akikwambia we khabithi la amali, maana yake shetani. Sawa, wewe nani? Shetani. Kwa khubuth ni wale mashetani wa kiume. Wal khaba'ith inathu shayatini, ni wale mashetani wa kike. Kwa hiyo unapoingia chooni soma hii dua. Usiposoma hii dua, majini wa kike na wa kiume wamekaa wanakutazama kile unachokifanya kule chooni, wanakuangalia tu, huna haya wewe. Kwa hiyo unapoingia chooni lazima usome hii dua, na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema unaposoma hii dua inakuwa ni hijab, ni kizuizi kati yako na wale mashetani, hawakuoni. Kwa hiyo kama huisomi basi wanakujua, wanamjua Sherafi inshallah. Ndio maana hata wanawake hawa wanaotembea uchi utakuta wengi wako na mashetani. Sasa mashetani wanawatamani. Shetani amemuona mwanamke mzuri mashallah, akiangalia kule kwa majini hajaona bado, kwa anaamua kumfuata yule, anamuingia, na muda mwingine humlazimisha amuoe, na kama yule mwanamke atakataa, basi kuna mambo yatampata. Kama ataolewa yule mwanamke hali ya kuwa kuna jini la kiume la mtaka, utashangaa yule mwanamke apate ujauzito. Mume kila akifanya shughuli akikaza wapi, anazuia yale maji yanadondokea huko, utaona nimerogwa, nimerogwa, kumbe hujarogwa, lakini pale kuna shetani kamuona mkeo. Kwa hiyo wanawake wanatakiwa kujistiri, na si wanawake tu, hata wanaume pia. Kuna mtu mmoja alisema, natamani kuwaona majini live hivi. Wallahi, alisema natamani kuwaona majini. Basi huyu bwana kilichomkuta anakijua mwenyewe. Aliamka asubuhi akakuta ule mwiko ule, usajua mwiko ule kachomegwa katika makadi yake. Wallahi Yaani ni jambo waqiiyan, hapa hapa limetokea Tanga hii. Naambiwa shekhe, bwana wewe ache hiyo sasa, natamani sana mimi niwaone majini, napenda sana niwaone, utaweza? Kwa hiyo akaonyeshwa mfano tu, mwiko. Unajua mwiko wa kupikia. Kwa hiyo sisi tulivyoambiwa kwamba tujikinge na mashetani, Mtume alikuwa na maana, alikuwa na maana kubwa sana, kwa sababu hatuwezi kuwahimili wale, ni viumbe vya ajabu sana. Duaul khuruji min alkhala, dua ya kutoka chooni. An Aisha radhiyallahu anha qalat, asema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha kharaja min alkhala, anapotoka chooni, anapotoka chooni, qala, husema ghufranak, samahani wako. Akhrajahu Tirmidhi wa Abu Dawud. Hii hadithi katika Umda ipo? Hii ipo? Haipo.
Hapa zimeambatanishwa kule chini kuna maelezo.
Ipo haipo? Ipo. Mmefanya mraja kweli? Haya, nawaachia mkafanye bahthi. Madha nastafidu, nini twapata faida min hadhaini alhadithaini, katika hizi hadithi mbili. Nastafidu minhuma, twapata faida katika hizi hadithi mbili. Nastafidu, twapata faida minhuma, katika hizi hadithi mbili. Istihbaba, mapendekezo kuwa ni sunna. Hadha dua, kuisoma hii dua, inda dukhuli, ule wakati wa kuingia chooni, wal khuruji, na kutoka, min alkhalai, chooni. Istihbabu hadha duai, kuna mapendekezo ya kuisoma hii dua inda dukhuli, wakati wa kuingia, wal khuruji, na kutoka, min alkhala, chooni. Ma hiya adabu dukhuli alkhala, ni zipi adabu za kuingia chooni? Kwanza, yuqaddimu rijlahu lyusra, atangulize mguu wake wa kushoto. Yuqaddimu, atangulize rijlahu, mguu wake alyusra wa kushoto, inda dukhuli, wakati anaingia chooni. Walyumna, na atangulize mguu wa kulia, inda alkhuruji, wakati anapotoka. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, wala yudkhiluhu bishaiin, wala yadkhuluhu, wala siingie chooni, bishaiin, kwa kitu, fihi, ndani yake, dhikrullahi, kuna utaji wa nani? Wa Allah. Wala yadkhulu, asiingie chooni, bishaiin, na kitu, fihi, ndani ya kitu hicho, dhikrullahi, ametajwa nani? Allah. Haifai, makosa. Wala yabulu fi thuqbin, wala asikojoe katika vitundu. Thuqbi ni vitundu, thuqbi ni vitundu, yani kule, yani kuna baadhi ya maeneo kuna nyumba zile za udongo. Utakuta mfano kuna nini, labda kuna kijinyufa, au hata kama nyumba ya tofali, lakini kuna kinini, kijinyufa pale. Umeamka usiku unaogopa kutoka nje, mtu achukua zakari yake aichomeka pale thuku kwenye vitundu vitundu vile. Uongo kweli? Hilo lipo, wengi tumefanya hivyo. Wala utoki nje, una uvivu, choo kiko huko. Kwa hiyo ukiamka tu chwa unarudi zako. Kwa hiyo haijuzu. Wala tariqin, wala katika njia pia haifai kukojoa. Wala dhilli nafi'in, wala kivuli chenye manufaa.
Haifai kukojoa katika kivuli chenye manufaa, yani pahala watu wanakaa, wewe enda kukojoa pale. Au labda sehemu kuna kivuli lakini ni cha nini? Cha matunda. Usikojoe pale, kwa sababu yawezekana matunda yale yakadondoka pale katika kivuli kile, yakadondokea katika najisi. Kwa hiyo haifai kivuli ambacho kina manufaa kwa watu, usiende kukojoa hapo. Kuna baadhi ya watu wanakwenda kufanya kukidhi haja katika maskani za watu. Subiri ni wakere leo, tu anaweka mzigo pale, anaondoka zake. Wala tahta shajara muthmira, wala chini ya mti wa matunda pia haifai. Wala tahta shajara, wala chini ya mti muthmira wa matunda, haifai kukidhi haja katika eneo hilo. Adabu qadai lhaja, adabu za kukidhi haja. An Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha ata ahadukum, pindi anapoiendea mmoja wenu. Idha ata, pindi anapoiendea, ahadukum, mmoja wenu, alghaita, haja kubwa, alghaita haja kubwa, au sehemu ya kukidhi haja. Na ni tafsiri zote za kutumia alghaita kwa maana haja kubwa au ile sehemu ya kukidhi haja, zote ni tafsiri zinakubalika. Fala tastaqbili alqibla, usielekee qibla, usielekee wapi? Qibla. Wala yuwalliha, wala asielekeze katika qibla dhaharahu, mgongo wake. Kibla kiko huku, unakojoa umeelekea hivi, mgongo umeelekea wapi? Qibla. Wala yuwalliha, wala asielekeze katika qibla dhaharahu, mgongo wake. Walakin sharriqu au gharibu, lakini elekeni mashariki au magharibi. Ukikidhi haja elekea mashariki au magharibi. Mashariki ni wapi? Magharibi ni wapi?
Mashariki ni magharibi.
Una uhakika?
Ndio.
Inshallah. Kuelekeni mashariki au wapi? Au magharibi, yani mtu elekee huku au elekee huku. Ishrah gharib alhadith, Sheikh asema sherehesha gharib alhadith. Gharib ni yale maneno mageni katika hadithi ya sherehesha. Kuna neno alghaib, wala yuwalliha dhahrahu, asielekeze mgongo wake, shariqu au gharibu. Asema alghaita, maana ya alghaita, Sheikh asema makanu qadai lhaja, ni ile sehemu ya kukidhi nini? Haja, ndio huitwa nini? Alghait, sehemu ya kukidhi haja. Kwa hiyo Mtume asema pindi anapoenda mmoja wenu chooni, alghait wapi? Chooni, maana yake ile sehemu. Wala yuwalliha dhahrahu, ay maana yake la yaj'al alqiblata, asikijalie qibla. La yaj'al alqiblata, asikijalie qibla mukabila, kikawa sawa dhaharihi, na mgongo wake. Asikijalie, la yaj'al alqibla, asikijalie qibla mukabila, kikawa nini? Sawa, kimeelekeana dhaharihi, na mgongo wake. Shariqu au gharibu, ay tawajjahu. Shariqu au gharibu maana yake tawajjahu, elekeni. Hii ay, tukisema ay, hii tafsiri yake mwelewa nini? Ay kwa maana, ay kwa maana. Shariqu tawajjahu, elekeni, ila jihati sharqi, upande wa mashariki, au algharbi au magharibi. Faman kanat qiblatuhu ila almashriqi, sasa yule ambaye kibla chake ni wapi? Ni mashariki, au magharibi, au mtu kibla chake ni magharibi. Yanharifu, huyu atapinda, ila aljanubi, kuelekea wapi? Kusini, au shimali au kaskazini. Yani kuna mfano ile Alkaba sipo katikati, Alkaaba sipo katikati ya dunia wanasema, yani dunia nzima sinaelekea pale. Kwa hiyo sisi tunaelekea kule. Kuna wenzetu Alkaaba wao wako nyuma, kwa hiyo wakiswali wanaielekea nini? Kuna wengine wako huko wakiswali wanaelekea hapa, kuna wengine wako hivi wanaelekea wengine hivi. Sisi yani sote mnaelekea katika Alkaaba pale. Sasa maana yake lazima kibla zitatofautiana. Kwa hiyo mtu ikiwa mashariki yake ndio nini kibla chake, mfano tujalie hapa, hii ndio Alkaaba, kuna watu ambao wako huku, kwa hiyo kibla chao kiko wapi? Kipo mashariki, maana yake ataswali kuelekea hivi. Kwa hiyo sasa huyu wakati anakidhi haja, maana yake itabidi aelekee wapi? Aelekee huku, si ndivyo? Au huku. Ama mimi na wewe tutaelekea hivi au hivi, au tuelekea hivi. Kwa hiyo Sheikh asema faman kanat qiblatuhu, yule ambaye kitakuwa kibla chake ila almashriqi, kinaelekea mashariki, au almagharibi, au kinaelekea magharibi, yanharifu, atapinda, ataelekea ila aljanubi, kusini, au shimali, au kaskazini. Madha nastafidu, nini twafaidika min alhadithi, katika hadithi? Nastafidu minhu, twapata faida katika hadithi, annahu yahrumu, kuwa ni haramu ala linsani, kwa mwanadamu mambo yafuatayo. Nastafidu minhu, twafaidika katika hii hadithi, annahu, hakika mambo yalivyo, yaharumu, ni haramu ala linsani, kwa mwanadamu mambo yafuatayo. Kwanza, an yastaqbila alqibla, ni haramu kwake kuelekea wapi? Qibla. Bibauli, kwa mkojo, au ghaiti, au haja kubwa. Pili, an yastadbira alqibla, akipe mgongo kibla, fi saharai, akiwa katika maeneo ya wazi. Sahara ni katika mawanja, maeneo ya wazi. An yastadbira alqibla, kuwa ni haramu kukipa nini mgongo kibla, fi sahara, katika maeneo ya nini? Maeneo ya wazi. Ihtiraman lilqibla, kwa ajili ya kukiheshimu nini? Qibla. Fa innaha, hakika qibla, maudhi'u salati, ni eneo la nini? La swala. Ihtiraman lilqibla. Kwa hiyo faida tunazopata katika hadithi ni kwamba haifai kuelekea kibla, jambo la kwanza. Jambo la pili, an yastadbira alqibla, pia haifai kukipa mgongo kibla, lakini maeneo gani? Fi sahara, katika maeneo ya wazi. Maanake ikiwa mtu anakidhi haja ndani ya chumba kuna ukuta, itajuzu kukipa mgongo kibla, lakini akiwa katika maeneo ya wazi hataruhusiwa kukipa mgongo kibla. Ndio maana shekhe hapa akasema fi sahara, katika maeneo ya wazi. Katika Umdatul Ahkam tulisoma hadithi hapa kuwa sahaba Abdullah ibn Umar alikwenda nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamkuta anakidhi haja akiwa amekipa mgongo kibla. Manake alikuwa ndani ya jengo, kulikuwa na nini? Kulikuwa na ukuta, kwa hiyo haina tatizo, sawa. Ama ikiwa ni eneo la wazi uwanjani, haijuzu kukidhi haja mgongo umeuelekeza kibla, hiyo haifai. Ama ikiwa kuna uzuio, itajuzu kukipa mgongo kibla wakati unakidhi haja. Tunaelewana hapo eh? Ndio Sheikh asema twapata faida katika hadithi kuwa haifai kuelekea kibla kwa bibauli, kwa kufanya haja ndogo, au ghaidin, au haja kubwa. Jambo la pili, ayastadbira alqibla, haifai kukipa mgongo kibla fi sahara, katika viwanja, maana yake maeneo ya wazi, ihtiraman lilqibla, kwa ajili ya kukiheshimu qibla. Fa innaha mawdhi'u sala, kwa sababu ni eneo la swala. Jambo la tatu, amma fil bunyani, ama katika majengo, Ama katika majengo, fil bunyani, katika majengo, fayajuzu, itajuzu alistiqbalu, kukielekea kibla, walistidbaru, na kukipa mgongo, kama faalahu sallallahu alayhi wasallam, kama alivyowahi kufanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukiwa ndani ya jengo itajuzu kukidhi haja kuelekea kibla, ama eneo la wazi haitajuzu. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.